Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni ulimwengu, labda pengine utasema hao wameedit ama inakuwaje? Ni ulimwengu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu ambazo zimetusaidia. Ninaosha vyombo hapa. Kama nilivyosema kwenye klipu fulani nikasema wiki nitatoka. Kwa sasa hivi nimeweka kituo cha kwanza Sisinari. Na nipo kwa mtumishi Kristela hapa. Tuko na mtumishi Tunda na tumeshakula chakula. Na sasa hivi naosha vyombo, nimewaambia hapana waache mimi nioshe vyombo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya sikujiona kwamba ni mwanaume eti waoshe wao, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu akiwa mwanaume hasa kwenye wokovu wetu huu, hapo umekatika mikono, umekatika miguu, kichwa na kila kitu. Lakini sisi tunajua kwamba kuwa mwanaume kabisa ni kuwa mtu ambaye unafanya vitu ambavyo wengine watataka kuiga. Yaani mimi kama unavyoniona ni kijana, tena ni mhubiri, tena ni mtumishi, lakini naosha vyombo ambapo kuna watumishi pale wako pale, nikiwatizama pale wamekaa mahali fulani alafu wananitizama. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote haya, na yote hii ni kwa sababu ya wokovu. Wokovu wa kweli kabisa haukuachi kuwa mhubiri tu. Wokovu wa kweli wakati mwingine unakuacha kuwa baraka popote pale unapofika. Ukitizamia hapa sio nyumbani, ila ninaosha vyombo kwa watu, ambapo wengine mnafanyaga chakula kwa watu alafu mnamwachia kila kitu. Amekugharamikia yeye chakula alafu tena na vyombo wa kuoshea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya. Namshukuru Mungu sana. Ngoja sasa niongee kidogo. Namshukuru Mungu sana. Nimemaliza, nabaki tu nioshe sink. Nabaki tu nioshe humo ndani. Ila ninachotaka kuongea hapa ni nini? Nataka kuongea hapa ni wokovu tusaidie. Usituache tu kuwa watu wenye kiburi na kuonyesha kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo ni za wanawake. Ukiangalia Biblia haijakwambia kwamba kazi ya mwanamke ni kuosha vyombo. Hizo ni mila zetu tu tuliamua kujichagulia. Lakini ukitizamia vizuri Biblia ilikuwepo, yani Biblia ilikuwepo kabla ya mila. Nataka kumaanisha kwamba walioandika Biblia walikuwepo hata kabla ya mila. Adamu alikuwa mwanadamu wa kwanza. Aliambiwa afanye kazi, mwanamke awe msaidizi. Kwa hiyo unapokuwa mwanaume, wewe jua kazi ya kuosha vyombo, wewe ulitakiwa uoshe sana, mwanamke aje akusaidie. Kazi ya kupika ulitakiwa upike sana, mwanamke aje akusaidie. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi. Anapoitwa msaidizi sio boy, sio boy. Wanaume wengi alimada mtu mke wake hajaosha vyombo, yeye hana muda wa kuosha. Mimi nyumbani naishi kule, huwaga naosha vyombo, naishi na shemeji yangu. Wakati mwingine asipoosha vyombo wala amechoka, kuna majukumu, yuko busy na mtoto, mimi naosha vyombo. Kwa hiyo nataka niongee, huo ndio wokovu ambao unaweza ukakusaidia na ukaja kuwa baraka katika maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo mwanaume usifikiri tu kufuga mandevu mengi ndio eti umemaliza kila kitu, hamna. Wakati mwingine msaidie mke wako, fanya vitu vidogo vidogo kama hivi, osha tu vyombo, panga mahali fulani, na maisha yanaendelea. Na ukimaliza chukua, pakusa pakusa mahali, pakusa tu mahali. Hiyo ndio kazi yenyewe. Basi mimi sina mengi, nitaka tu niwaonyeshe kwamba na mimi nafanya kazi, sio tu ulimwengu muhubiri, ni ulimwengu pia anayepiga kazi. Na wakati mwingine tukipika chakula, mtaniona ninapika hapa, mtaniona napika hapa, na tutaendelea kutoa updates. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, uwe japo na moyo kama wa kwangu.